Gari lake. Ananiambia oya, we mtu wewe sio mtu mzuri ya kweli. Na ananipa vyeo.
Mm. Mm.
Nikamwambia kwa nini? Basi tu, yani kwa mazingira ambayo unaofanya na wewe kazi,
Kazi.
sijawahi kufanya kazi toka nimeanza kuuza kazi, sijawahi kufanya na kazi na wewe kwenye mazingira kama ninayofanya kazi na wewe, na nishang'oka sana, yani kashaisha sana na watu wengine wengine waliokuwaga akichukuaga kazi, wao kila siku wanakutana sehemu moja, lakini mimi nampa mazingira tofauti tofauti, yani kiintelligence zaidi.
Mm. Mm.
Muda mwingine naweza nikamwambia nenda kwenye choo kile cha kulipia, ifungia choo namba 2. Afu fungua ile dude la kuflashia la maji ile, ingia kwenye choo namba 2, utakuta kuna mzigo unaelea. Mule mule chooni kwenye kawe dude la kuflash maji inaojaa maji ile, lifunue ile kazi utakuta nimeitia mule.
Mm.
Naambia yani hivyo yani, si unajua hizi kinyamsisi. Yani yote yote kiintelligence zaidi watu wa badi.
Mm.
Sometimes mimi naweza nikaingia na mzigo wangu nimeupigilia vizuri, kipumbu vizuri fresh, nimeingia hadi chooni, nimeupigilia pale, nimetoka, naambia sikiliza, choo nilichotoka mimi, ingia mule mule choo namba 2, afu fungua dude la kuflashia maji, utakuta mzigo. Afu ukitoka wewe ukitoa beba mzigo wako jichenge. Ndio iko hivyo. Ila sisi tushapeana nini na mazingira yote ikawa iko hivyo.
Mm.
Ikaja sasa afukua pale da. Ye mwenyewe ananiambia wewe mtu wewe sio mtu mzuri. Kachukua ile kazi kafukua kaingia kwenye gari uja kajichenga zake. Hajangoka. Huyo kajichenga zake. Sasa mimi niko na mwanangu huyu sasa tunarudi. Naambia mwanangu unajisikiaje pale? Ananiambia da. Yaani mwanangu wewe huyu alokufundisha hii kitu hii sio mtu mzuri. Sema huyu ndo anaweza akawa mwokozi wetu. Kaambia inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi na anaweza kweli akawa ndo mwokozi wetu. Bado vita haijaisha, tujitahidi twende nayo. Basi ute ile siku sasa akawa anajisikia vizuri na asikii mwani. Tumerudi mtaani kwetu nini fresh, mimi nikawa nimempigia simu yule bingwa aje kuchukua hela zake sasa. Yule mtoto wa KTA yule. Katoka kule tap, nimekuja mjengoni, nimekuja tap, nikamrudishia hela zake yule janki, kaondoka zake. Yule mwamba kumbe kaisha mwanangu, watu alivyokuwa anatoka na kazi kule, watu wamemchoma, sina yeye anajulikana.
Mm.
Kwamba huyu kuna mtu anampelekea kule plane na jubeti, ana goli kule, goli lake bado jipya afu nasikia ndo linatembea, ambao ndo goli langu mimi sasa kazi ndo napouza.
Mm.
Kwa watu wakawa wamemchoma kule, watu wengine yani si unajua wamekuja kumuolea pale pale, mimi sina hili wala lile. Hajatoka ile siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mimi nikaona sio kweli. Huyu mwamba huyu alikuwa anakuletea mimi mazingira. Alafu leo kimya, simu yake haipatikani. Sijui, ngoja kwanza nimfuatilie nijue ndombolo zake zikoje. Nikaenda centrali pale. Bwana da, mimi kuna blaza mmoja namtafuta bwana, yuko hivi hivi na hivi, ni Mtanzania mwenzangu, mimi mwenyewe ndo nimekuja ndo nimepewa miziki yake hivi. Kasikia lile liuza madawa. Si unajua zile wanapokuambia nyinyi sio shughuli zenu hizo. Alafu nawe na ilikuwa michezo yako hiyo. Kwa hiyo umemtafuta mzee ili uje umtoe muendeleze na biashara zake. Naambia bwana wewe, mimi yule ndugu yangu bwana nimekuja kumwangalia. Basi yule mzee akaniruhusu pale, nikaingia kwenye selo. Wewe nani ndugu yako aje kukuona huko? Nakuja pale namkuta yule bingwa. Oya vipi? Anambia bwana da, brother bwana huwezi amini, namaliza kuongea na wewe tu. Nashangaa ugeni huo. Naambia mimi mwenyewe nashangaa ndo najiandaa sana nashuka kule, nakuja huku nakuta pale tena yeye mixer veni nini mara ghafla nakuona umetiwa bangi. Da, sema sikulaumu wewe brother, huyu hapa itakuwa kule kule nilipotoka kwa sababu simu yako inaita ya kazi na nini. Mimi kuna mtu nilikuwa naongea naye nahisi alinisikia. Sijui na nini, na yule yule fulani ndo atakuwa kanichoma. Kwa akawa yeye mwenyewe anajilaumu kwamba pale pale alipotoka na simu zake kule kule alipokuwa wale ndo wamemchoma.
Mm.
Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaambia hapo bwana, kesho mimi napandishwa mahakamani. Kwa pale na mahakamani mimi nadai beli tu, nikishapewa beli tu basi beli ndo zamana yani.
Mm.
Nikishadai beli, nikipewa beli tu basi nakula dongo nje, hela ipo. Nikipewa beli tu hata iwe shilingi ngapi mimi namwaga, usikonde. Usifikirie vibaya. Nikamwambia mimi nimekuja kwa sababu nije nijue, usije ukafikiria mimi labda ndo nimekuletea ugeni au vipi mwanangu. Anambia hamna, sio wewe, kule kule nilipotoka nao na mimi mwenyewe najua. Sema usikonde mwanangu, ile baridi ile. Mimi nikawa nimekuja kumuona na najua yuko pale centrali, narudi. Sikumwambia mzungu kwamba yule mwanangu kaisha. Si unajua zile?
Mm.
Si unajua wale pale watoto wa kike.
Mm.
Angesema unaona kaanza huyo sasa bado wewe.
Bado wewe.
Nikawa nimebunda. Sasa nimetulia, nimerudi zangu nyumbani.
Yeye sasa akawa anaona kimya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, haoni harakati zetu hata kwenye simu za mimi na yule bingwa, si unajua zile, wala up and down, na kazi pale golini tena ikawa imekata, si unajua zile, aniletei kazi ya kufunga pale, si unajua.
Mm. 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 Mm.
Akaniuliza, ndio umeacha mambo yako, mbona sioni hata mishemishe zozote?
Mm.
Nikamwambia yule mwanangu kasafiri, kasafiri, akirudi ataniletea kazi.
Mm. Mm.
Ah, poa. Lakini unaonaje usiachane naye huyu, hata kama kasafiri mpotezee, badilisha tu namba, namwambia asije hapo, yani achana naye, tu discuss au tafuta hela tufanye biashara nyingine.
Mm.
Sijui umenisoma?
Mm.
Nikamwambia haya, tufanye biashara gani unayotaka wewe tufanye? Basi tufungue hata restaurant, tuuze vyakula, au tufungue nini, tuweke watu wapishi, au tufungue bucha la nyama, tunakuwa tuna stock nyama kule, nyama choma zinatembea, yani unakuwa unatoa nyama buchani, unachoma, unauza kwa kuchoma.
Mm.
Watu wanapenda sana na ugali, yani walevi walevi, yani ndio biashara inaenda, ndio zao sana, ni nyama choma nje tu, yani zile pale sausage nini, nyama nyama, yani za kuchoma biashara ile.
Ndio zao sana. Mm. Mm.
Tunakuwa tunaenda zetu buchani kule, tunachukua zetu kama nyama kama kilo 7 ngapi 10 hivi, yani tuanze biashara ya kuchoma nyama.
Mm.
Yeye ndo akawa kapenda ile pale. Tufanye, nikamwambia poa, ngoja basi tuitafutie hela hii hapo itimie na nini, tutaanza biashara hiyo. Mimi nikawa nimelipitisha biashara hiyo itakaye bibi yule.
Mm.
Na tukianza hiyo hii hapo tuachane nayo.
Mm.
Nikamwambia kwani kuna bei gani mpaka haitoshi?
Mm.
Mimi nikamwambia ukubwa na bado ndo kwanza kuna kiakaunti chetu kule Shoprite kule. Kiakaunti chetu ndo kwanza kina 20,000 tu. Kwa hapa inabidi tutafute frame na nini, itakuwa haitoshi, na jembe na nini, majiko ya gesi ya kuchomea nyama na vitu vya kuwekea. Kwa yani hapa at least tupate hata 50,000 hii tufungue bucha la kibabe. Si unajua zile?
Mm.
Tunauza nyama mbichi na ya kuchoma, na unaweza ukanunua hapo ukataka uchomewe nje, jiko lipo unachomewa na kwenda kulia ugali kwako, kila kitu ndio iko hivyo. Poa. Kwa hiyo maandalizi ya hiyo kitu tunachokitaka inabidi hata at least tuwe na 50,000 range ili tufungue restaurant na bucha la kibabe. Sijui unanielewa vizuri. Poa poa. Baridi. Bibi ikawa kashari act ile na biashara tufanye hiyo poa. Mimi sasa pale nikawa na discuss niendelee kufanya kazi na yule mtoto wa KTA au vipi au nimsubirie huyu mwanangu. Kweli ile asubuhi yake mwanangu ule Jumatatu kapandishwa mahakamani. Huku uche mwanangu mwenyewe kama kawaida asubuhi sisi tunalala tunaamka namvutia tena vile vile bomba lake.
190.
Ile ile 90. Nimemvutia 90 sasa ile siku ya kwanza akawa ananiambia kuna muda unafikia na kuwa nasikia miayo na mwani.
Mm. Yaani mwani huo ina maana kwamba ni.
Kuna muda unafika anaanza kusikia mwani. Na mimi nikaona hapa sasa ile dawa ishaisha nguvu mwilini.
Mm. Mm.
Mpaka anaanza kusikia hamu tena na mwani.
Mm.
Nikamwambia si huyu sio kumpa 90. Huyu kutokana na alikuwa dozi yake haieleweki, mara G3, G4, haieleweki.
Maji mbili.
Kwa huyu ngoja tu kwanza nivuke tu G zote alizokuwa anavuta yeye nije juu kidogo. Kwa hiyo nikavuta mpaka 150, nikampa 100 ya kwanza afu nikavuta tena na 50.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Mm.
Nikavuta 100 ikajaa full 100, nikamfinyia afu nikavuta tena na 50 nikamfinyia. Eh bwana, alipokunywa ile siku ya tatu ile ndo nilimpa 150 kwa sababu nimempa 90 siku mbili. Ile siku ya tatu sasa nikampa 150.
Mm. Mm.
Kumpa ile 150, oya alikuwa kila akikaa dakika mbili tu.
Mm. Mm. Chini.
Kila akikaa dakika mbili mwanangu hoi, yani dozi kubwa hiyo nimemvutia.
Dozi kubwa hiyo.
Oh, mesadoni ile ukiivuta nyingi sio poa.
Mm.
Unaweza hata usitembee.
Mm.
Nikamvutia mwanangu 150, oya alikuwa kila akikaa chini, nikamwambia baba wewe leo hapa hatuna hata misele yoyote. Relax. Pumzika kwa staili hiyo hatuwezi kufika popote.
Mame.
My man, so today my man, we can't go anywhere my man. So the way I feel now today my man, I can't go anywhere. Dakika mbili.
Ti.
Dakika mbili du.
Eh, eh.
My man, today I can't go anywhere. My squeezer, so can make my bed now. I want to sleep now. All day I'm gonna sleep. Bwana niwekee kitanda changu shemeji yangu tandikie pale mimi leo na nalala siku nzima.
Dalala.
Nikamwambia mwanangu baridi poa, wewe pumzika.
Mm.
Nimemvutia 90 ndo nimempa, yuko hoi tika tika. Sasa nikaona huyu 90 leo sikashindwa kweli kutoka. Na ndio vizuri. Kesho ngoja nimkandamize hiyo 90, kesho tena 90, afu nakwenda namshushia kidogo kidogo. Kweli nimemkinda siku ya kwanza ile 90 hajatoka. Siku ya pili 90 hajatoka tena, ikawa vile vile. Oya akimaliza ile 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 150 ile nikimpiga ile siku ya kwanza, si hajatoka, yuko kila akikaa dakika, mwanangu hoi.
Baada ya 150 yani. Mm. Ah.
Kaona huyu leo hatuendi sehemu yoyote, hawezi kutoka.
Mm.
Akawa kalala tu nyumbani, kala kamaliza kalala. Kesho yake asubuhi kumekucha, nikamvutia tena 90 ile, nikampa ile, nikamvutia tena siku ya pili yake tena. Oa kila akinywa dawa ile hoi, si unajua zile hamna tena misele. Nikaona huyu ngoja nimpe hii 90 hata siku tatu au nne hii hivi hivi, 150 150 mpaka kwenye damu kwanza ikolee, isafishike damu, kwa sababu ile mesadoni inakuwa inaenda kwenye mishipa ya damu, inaisafisha damu, unajua. Ile damu ikishazoea, ikishakuwa yenyewe kwenye damu, sasa damu ile ishazoea ndio yenyewe sasa unaanza kuipunguza.
Mm. Mm.
Basi mimi nikaona huyu ngoja kwanza nimkinde hii 90 90, eti 90 tena 150 150, nampa hii 150 150 mpaka hata wiki mbili tatu kwanza, yani apumzike tu kwanza nyumbani, mwanangu jembe langu lile lije kuwa, yani mwanangu aje kuwa ngangari strong, si unajua zile.
150.
Akawa anaoga, anavaa nguo zangu na nini, yani si unajua damu tena achuzi, mazingira ya kusafi, anaoga vizuri, yani mwanangu yeye anakuwa anarudi, yani si unajua kwenye mwili, si unajua zile, anarudi kwenye ubora wake. Asubuhi nampa tena 150, hoi tika tika ndani, mimi natoka nafanya shughuli zangu kama kawaida. Basi mimi nagonga zangu vifuniko vyangu vile vile tu vitatu, mikausho mikali hivyo. Niko vizuri tu. Oa kainywa ile 150, kainywa ile 150 siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka siku saba ikafika. Nikaila 150 ikawa sasa namshushia. Nimeanza kutoka kwenye 150 nikaja tena 140. Nikaja nikawa namshushia. Nikimshushia 140 nampa wiki nzima. Nampa hiyo 140 afu naenda nashusha 130. Wiki inapita tena nzima. Kwa hiyo nikawa kila Jumatatu ni siku ambayo nampunguzia dozi. Kila ikifika Jumatatu, kwa hiyo tukiwa 150 najua leo ni 130, basi wiki hii yote nakuwa nampa 130. Jumatatu tena nashuka 120.
120.
Nimeshuka naye nimeenda naye ikawa hivyo hivyo, na nipo naye pale pale magetoni, si unajua zile.
Mm. Mm.
Naishi naye pale pale magetoni. Huku nda wetu mwanangu tena pale kazi ikawa imesimama. Bwana alivyoenda mahakamani yule mwanetu kaenda kababuka. Si unajua zile, akupewa beli kutoka.
Mm.
Si unajua zile, hajapewa beli, kaenda kababuka. Kapigwa kwanza 7 days, yani siku 7.
Mm.
Kapigwa aende jela kwanza siku 7, beli imefungwa.
Mm.
Yani zamana imefungwa. Kapigwa siku 7, akaenda siku 7, akaja akapigwa tena siku 14, 14 days. Ndio hiyo ukipigwa sasa siku 14, unakuja unapigwa miezi miwili au miezi mitatu. Ukimaliza ile siku 14 tena unaenda jela, unakaa siku 14 unarudi. Ukipanda tena unapigwa miezi mitatu au miwili. Si unajua zile. Ikawa kila hakimu, kila akipanda hakimu anambabua, anarudi.
Mm.
Yeye analilia beli, anambabua, anarudi. Mimi siku ya pili nikaenda kumtembelea jela. Ile kababuka ile 14 ile, nikaenda kumtembelea kule jela. Nikamwambia mwanangu, da vipi wewe umeniambia? Nikamwambia ndio wamenifungia beli, ila wakinipa beli mimi nalipa beli. Sasa sikiliza. Ngoja mimi kuna maloya walikuwa wanangu mimi hapa kipindi kile mwenyewe niko vizuri na nini. Ngoja nijaribu kuwatafuta tafuta wengine nao kwenye akaunti yangu ya Facebook, si unajua zile.
Mm.
Ngoja niwatafute, nikimpata mmoja wapo na nini nitajaribu kutuunganisha naye kama vipi, kama aanze kukupambania hapa upate beli, si unajua zile.
Mm.
Kweli nikaingia kwenye akaunti yangu ya Facebook nikawatafuta tafuta wanangu, kweli nikampata lawyer mmoja hivi, si unajua.
Mm.
Ah, wewe ulikuwa wapi mshikaji wangu wewe, story kuna huku, si unajua zile. Ah, vipi bwana, mimi nimehamishwa kazi bwana, sasa hivi nafanya kazi Eastern Cape. Nikamwambia bwana poa, wewe unafanya kazi Eastern Cape sawa. Niunganishe na mshikaji yote bwana, mimi yule mwanangu namjua yeye Uche. Ah bwana poa. Kaisha. Ah mwanangu da itachuzi yule mitikasi yenu ile ile. Ndio hiyo mwanangu kaisha. Basi poa, ngoja nina mwanangu hapo nisoma naye na nini. Yeye anafanya kazi hapo hapo kwenye mahakama hiyo hiyo Centrali. Katuunganisha pale na mtu hivyo, kanitumia namba zake za WhatsApp, nikampigia, nikakaa naye chini, bwana yeye njoo tukutane hapa, tukajenga nini na ndugu yetu yupo jela sasa hivi.
Mm.
Ana wiki ya pili ya hii wiki ya tatu sasa hivi naenda, anarushwa rushwa tu na beli imefungwa.
Mm.
Mpambanie, akishapewa beli tu sisi tunalipa beli. Kaniambia poa, mimi mtanilipa kwa siku kila nikipanda 3,000 mnayo ya kunipa. Nikabidi hapa nimwambie majibu yote haya mimi nitakupa siku nikienda kumtembelea kwanza yule bingwa, afu nitamwambia anipe mawasiliano yake yeye na ya watu wake nje huko, nianze kuwasiliana nao ili tujue tunampambania yeye vipi. Kwa majibu yote haya hiyo bei hii tutawasiliana, usijali.
Mm.
Mimi kesho tu nitaenda jela kumtembelea afu majibu nitakupa. Nilipoenda kule jela nikamuulizia yule mwamba, bwana lawyer yupo au sio bwana?
Mm.
Atakupambania vizuri tu mpaka kesi hiyo utaimaliza na nini na bei utapata hivi. Baridi sema nataka 3,000 kila akipanda randi 3,000.
Ah, poa, ni 3,000 baridi, no sweat. Wapi mpe 3,000, sisi tunayo. Shika namba hii hapa, mke wangu hii hapa. Huyu ndo mtakuwa mnanipambania, mnakuja naye mahakamani na hela hii atakuwa hapo anatoa. Mbongo wa ndugu yetu, si unajua zile wa kibongo. Basi mimi nikawa nawasiliana na mke wake, mke wake mbongo naye kaoa dada wa kibongo. Poa, vipi shemeji, inakuwaje? Poa naye. Sasa kuna wewe.